Siku moja Yusufu alilala, akaota ndoto ya ajabu. Akawaambia baba na ndugu zake, ili apewe maana ya ndoto yake.
Siku moja Yusufu alilala, akaota ndoto ya ajabu. Akawaambia baba na ndugu zake, ili apewe maana ya ndoto yake.
Akaeleza ndoto alopewa na Bwana, jua, mwezi, nyota 11. Ndoto ya pili ilikuwa sawa ya kwanza, mikanda yenu kashujudu mbele yangu.
Akaeleza ndoto alopewa na Bwana, jua, mwezi, nyota 11. Ndoto ya pili ilikuwa sawa ya kwanza, mikanda yenu kashujudu mbele yangu. Alichopanga Mungu atatimiza, mawazo yake siyo ya mwanadamu. Majira nyakati zake zikitimia, ndoto zako Bwana atatimiza. Alichopanga Mungu atatimiza, mawazo yake siyo ya mwanadamu. Majira nyakati zake zikitimia, ndoto zako Bwana atatimiza.
Tazama, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Ndugu zake wakamwambia, "Je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi?" Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Baba yake Yusufu akamwambia, "Hii ni ndoto gani uliyoota? Mimi mama na ndugu zako tushujudu vipi mbele ya uso wako? Utakuwaje mkubwa mbele zetu ili sisi tuweze kuinamia?" Akadharauliwa na ndugu zake, ila baba akahifadhi neno hilo.
Baba yake Yusufu akamwambia, "Hii ni ndoto gani uliyoota? Mimi mama na ndugu zako tushujudu vipi mbele ya uso wako? Utakuwaje mkubwa mbele zetu ili sisi tuweze kuinamia?" Akadharauliwa na ndugu zake, ila baba akahifadhi neno hilo.
Farao mfalme naye kaota ndoto, kundi mbili la ng'ombe saba, ng'ombe saba wakiwa ni wanono na wengine wakiwa ni wakonde.
Wakaitwa waganga na wachawi ili watoe maana ya ndoto hiyo. Waliposhindwa wakaitwa Yusufu, akapeana tafsiri ya ndoto hiyo. Hapo ndipo Farao akaamuru afanyike waziri wa kilimo.
Yusufu akawaambia ndugu zake, "Mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado?" Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kunizuia huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
Alichopanga Mungu atatimiza, mawazo yake siyo ya mwanadamu. Majira nyakati zake zikitimia, ndoto zako Bwana atatimiza. Alichopanga Mungu atatimiza, mawazo yake siyo ya mwanadamu. Majira nyakati zake zikitimia, ndoto zako Bwana atatimiza.